Si tufanye kazi jameni? Hawa watu wa porojo, unajua kuna watu wa porojo mingi ati wanajaribu kushindana na sisi. Sasa wewe mtu ya fitina, mtu ya ukabila, mtu ya share sijui mitego, utashindana na nani kwa hii Kenya? Mimi nawaambia hawa, kwanza na wacha niwapatie mawaidha ya bure. Kwanza watafute sera, kwa sababu huwezi kuuza chuki, huwezi kuuza ukabila, huwezi kuuza migawanyiko, huwezi kuuza mitego, huwezi kuuza shares ati upigiwe kura.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Ruto kuweza kusema Gachagua ni mfitina na mkorofi na hata kuweza kumuita mwizi. Kabla tuendelee, usahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Rais Ruto ameweza kumuita Rigathi Gachagua mkorofi na hata kuweza kuchangia zaidi na zaidi kuweza kumuita mwizi, huku akisema hangeweza kuendelea na yeye kwenye serikali yake kwa maana vitu vingi alionekana kuweza kupendelea kabila lake ambalo aliweza kuliita Mount Kenya. Rais Ruto aliweza kuongea na kuweza kusema basi huenda mwaka wa 2027 Rigathi Gachagua anaposema anajiandaa kwa kuwania urais, basi aweze kujiandaa zaidi na kwanza aweze kujua kuuzia wananchi mambo ambayo atayafanyia. Ameweza kuongea na kuweza kumlaumu zaidi na zaidi Rigathi Gachagua na kuweza kusema Rigathi Gachagua muda wake wa kuwa kiongozi huenda ulipitwa na wakati kitambo zaidi, na basi aweze kutulia nyumbani na kuweza kufanya mambo ambayo yanahusu familia yake kwa wakati huu, basi hakuna uongozi anaoweza kuongoza. Haya ndio maneno aliweza kuyasema Rais Ruto.
Mimi nauliza nyinyi, mnasema tuendelee ama tuendelee? Si tufanye kazi jameni? Hawa watu wa porojo, unajua kuna watu wa porojo mingi ati wanajaribu kushindana na sisi. Sasa wewe mtu ya fitina, mtu ya ukabila, mtu ya share sijui mitego, utashindana na nani kwa hii Kenya? Mimi nawaambia hawa, kwanza na wacha niwapatie mawaidha ya bure. Kwanza watafute sera, kwa sababu huwezi kuuza chuki, huwezi kuuza ukabila, huwezi kuuza migawanyiko, huwezi kuuza mitego, huwezi kuuza shares ati upigiwe kura. Hiyo ni ukumbavu na hiyo ni ujinga. Ama namna gani jameni? Nyinyi tafuteni sera, my friends. Hawa watu ambao wanajaribu hiyo siasa, ukiwauliza barabara hawajui, ukiwauliza kilimo hawajui, ukiwauliza sitima hawana mpango, hata sukari hawajui inapangwa namna gani. Ati wanataka kuturudisha nyuma kwa siasa ya ukabila. Nyinyi ni watu wa siasa ya ukabila ama tuungane kwa broad base twende mbele? Tuungane twende mbele, tuungane na huyo Oparanya twende mbele. Hebu nione wala anasema tuungane twende mbele. That is the direction Kenya is going. Wale wa kufanya maneno maneno wata
Ni maneno ambayo yameweza kurudishwa na Rigathi Gachagua ambaye ameweza kuonekana kukasirishwa zaidi na zaidi na maneno ambayo Rais Ruto ameonekana kuweza kuyasema na kuweza pia kumnyosha ama kumuonya Rais Ruto na kuweza kumwambia yeye hatomruhusu aweze kukaa hapo kwenye uongozi na mambo ambayo aliwaahidi wananchi hayafanyi, ni kuzunguka na kuuza sera ambayo ni ya uongo na kuweza kuambia wananchi mambo ambayo baadaye hayatimizi. Rigathi Gachagua aliweza kuongea na kuweza kusema mambo mengi ambayo ni ya serikali na kuweza kusema mwaka wa 2027 basi atajiandaa ama amejiandaa zaidi na zaidi kuweza kumpeleka Rais Ruto nyumbani, huku akiweza kumuonya na kuweza kusema kana kwamba yeye hamuogopi, basi awache kumtajataja kila mahali, huku Rigathi Gachagua akionekana kuweza kutetea haswa watu wa Mombasa ambao ilikuwa inasemekana wataweza kufurushwa. Basi Rigathi Gachagua aliweza kumuonya hivi Rais Ruto hivi leo.
Kama watu watafurushwa kutoka Lamu vile hao viongozi walisema wakisimamiwa na waziri katika serikali ya William Ruto, huyu waziri na serikali ya William Ruto watajibu mashtaka katika ICC watu wakifurushwa kutoka Lamu.
And I want to ask the president to remember that he was in Hague charged with the crimes against humanity. The route huyu waziri wako amechukua pale Lamu, na huyu ni waziri wako rais, ya kutisha jamii wale wamekaa pale Lamu by right because they are Kenyans, na kusema watafurushwa, na waziri ndio ameconvene hiyo mkutano. You must remember that journey to The Hague. Na vile mimi naona rais na watu wako mkiendelea, mtaenda hiyo barabara. Na mimi nataka kuambia watu ya Lamu wasitishwe na mtu yeyote. Every citizen has a right as per our constitution to settle anywhere within the Republic of Kenya. Lamu County is part of Kenya, and the people who stay there are Kenyans, and they are there by right. And nobody should threaten citizens of this country that they can displace them from one county to wherever. And we want our team that is working on ICC matters to document that meeting properly so that we again put ICC in the know as to what is being planned in that county of Lamu.
Kama wewe uko na hasira zako na mambo ya visirani, usituletee visirani yako. Please, na tuheshimiane. I repeat, tuheshimiane. Mimi heshima zote nimekupatia, but you must also respect me. Kwa sababu mimi naona mahali tunaendelea, kuna mahali tunataka kufika. We cannot be a country of indiscipline, a country of lawlessness, a country of violence and making noise. So all leaders are welcome everywhere, anywhere. They should be treated well, whether they are in office or they are out of office, it doesn't really matter. They are still our leaders. But they must also respect other people. Tuachane na siasa ya kupigia viongozi makelele. That is wrong, brothers and sisters. It is not right. If you are unhappy with a leader, there is a way of dealing with that leader. We cannot be a country where leaders are scheming against each other and paying young people money to make noise at other people. Ule anataka kushindana na sisi angojee hapo mbele. Ataona kilichomtoa kanga manyoya. Tawamalizia asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema. Yeah, lakini saa hii tuko kazi, tuko kazi. So unaenda kuweka kibao wako imeandikwa men at work.